Katika kaunti ya Nandi wameanzisha mpango wa kuondoa dhana mbaya dhidi yao kutokana na jamii kwa kuendesha miradi mbalimbali kama wa kupeleka msaada kwa watoto yatima kutoka shule ya Kisageti lililoko eneo bunge la Chesumei. Kwa kizungumza na wanahabari, kando na nidhamu na kulinda sheria, wahudumu hao wamejitwika jukumu la kusherehekea msimu wa Krismasi na wale wasiojiweza. Moses Okech anatuletea taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nandi.
Shule hii ya upili ya Kisaget ndiyo ilikuwa kituo cha kwanza cha kuonyesha nia ya kurekebisha tabia ilipokutanisha waendeshaji wa bodaboda na watoto yatima. Waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Nandi wameanza mchakato wa kuiondoa dhana mbaya inaendelea kusambaa miongoni mwa wanajamii.
Wateja wetu ambao wote tunawapepa ni watu kutoka community, na kwa mara nyingi china bodaboda imechukuliwa vibaya sana. Ndio maana kwamba tulipokaa chini kama viongozi wa Nandi County wa bodaboda tukakubaliana kwamba hata na sisi tunaweza toa tukarudisha kwa community.
Aidha, wamedokeza kushirikiana na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa ili kurudisha tena sifa nzuri ya huduma ya bodaboda.
Tumejitolea kama wanabodaboda kwamba tushirikiane na serikali. Tulishirikiana wakati wa uchaguzi tukahakikisha kwamba tuko na amani. Na baada ya uchaguzi tukasema tutashirikiana ili tuweze kudumisha amani katika Nandi County, tudumishe usalama katika Nandi County.
Pia wamedokeza kuwahamasisha wanachama wengine kuhusu umuhimu wa kuilinda sheria, kuwa na nidhamu inayohitajika na kupunguza visa vingi vya utovu wa usalama vinavyodaiwa kutekelezwa na wahudumu wa sekta hiyo.
Kwa wenzangu wa bodaboda, tunaomba ya kwamba hii msimu wa Krismasi tumeongea na viongozi wenu wote Nandi County, tuende mwendo taratibu, tupepe wateja wetu kwa mwendo taratibu ili wote tusherekee hii Krismasi kwa furaha na tufuke mwaka wote.
Akisifia hatua hiyo, kamishna wa kaunti ya Nandi Herman Shambi amesema ofisi yake itaendelea kushirikiana na wanabodaboda ili kuleta maendeleo yanayofaa katika jamii.
Mimi kama serikali ya county commissioner wa Nandi nawapongeza sana sana sana. Wengi wamekuwa wakisema bodaboda ni watu wabaya, chochote kibaya kikitokea kinahusishwa na bodaboda. Tunataka wananchi sasa watambue ya kwamba bodaboda wamejipanga, wako sawa.
Huku haya yakijiri, serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na huduma za bodaboda zipo mbioni kuweka mikakati ya uundaji wa shirika moja, na waendeshaji watakuwa na beji na koti yenye chapa na rangi maalum zitakazowatambulisha kwa urahisi. Pengine waendeshaji hao wamefahamu haya, ndiposa Moses Okech, LookUp TV.